Leo pia tuko hapa kuambia Bwana Ruto, yeye ameanza kufungua mpaka wa Kenya na Somalia. Kuna sababu tulifunga mpaka ule tukiwa na Mwai Kibaki, sababu kulikuwa na tishio ya usalama wa taifa letu. Al-Shabaab are still a threat to the people of Nairobi and the people of Kenya. Lakini sababu anataka kutoa watu nje eti waje wajisajili hapo wachukue kura, ati ajaze kikapu chake, anahatarisha Wakenya. Hiyo mtakubali kweli? Ndio huyo ametoka mbio, ametoroka viongozi wa upinzani. Leo tunataka tuambie Kanja tukiwa Nairobi, IG Kanja, you can run but you cannot hide. Wewe kimbia, lakini you cannot hide from accountability. Wewe kimbia, lakini utaajibika kwa Wakenya kwa madhambi mliofanya kule Othaya, kudhulumu wanawake na watoto kanisani. Lazima wewe na maafisa wako mwajibike, haki ya Mungu, hata ukikimbia. Sisi tuko hapa kuambia Kanja, siku ya Ijumaa tunarudi kule Jogoo House, apende asipende. Tukirudi, muko tayari turudi na nyinyi? Muko tayari tuende pamoja? Wangapi wako tayari? Wako tayari? Inspector Generali Kanja, tulikuwa na Inspector Generali alikuwa anaitwa Koome. 2023 walipopandisha ushuru, Bwana Zakayo na watu wake wa bottom up, tuliambia Bwana Koome, uliua vijana wetu kwa maandamano yetu na baba na Azimio, lakini utaajibika na Koome utakoma kwa Inspector Generali usipoheshimu haki za Wakenya. Alienda hakuenda? Koome alikoma hakukoma? Leo tuambie Inspector Generali Kanja, usipotii sheria, uheshimu katiba na haki za Wakenya, utakoma kwa Inspector Generali. Sawa sawa?
Sisi watu wa Nairobi, sisi ndio tumekosana sana na Kasongo zaidi ya wananchi wote hii Kenya, si ni kweli? Hapa ndo ameharibu biashara zetu kabisa. Hapa ndo amekuja akaua vijana wetu bila huruma, si ni kweli? Hapa ndo anaiba mashamba hapa Nairobi. Hapa ndo amekuwa muuaji. Mimi nauliza watu wa Nairobi, ili Kasongo aende, ili huyo muuaji aende, ili huyo mwizi aende, ili huyo muongo aende.
Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Hapa mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo?
Tukaambia IG, tunataka wale polisi ambao waliua Gen Z wetu mwaka uliopita na ile mwaka ya 2024 wakamatwe. Na IG Kanja amejifanya yeye ni mwerevu. Leo vile tumefika huko amekimbia. Yule DIG Langat pia akakimbia. Yule DIG Masengeli wakakimbia. Sisi tumetangaza kwamba on Friday tunaenda kuleta wananchi wote, sio wa Nairobi peke yake, wa Kakamega, wa Kisumu, wa Nakuru, wa Mombasa. Tunataka tuingie pale tusemezane na huyo IG Kanja mundu kumundu. Muko tayari jameni?
One time. One time. One time. One time.
Nairobi hoye! Nairobi hoye! Hey. Na yule hana mwana afanye nini? Aeleke jiwe.
Cleophas Malala.
Nairobi oye!
Na malalamisho yetu yalikuwa mawili.
Harambee! Harambee! Kana isuko.
Hapa kwa Starehe mnasemaje? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Mdogo mkubwa wote wamechukua kura, kwa sababu hiyo ndio itakuwa risasi ya kupeleka William Ruto nyumbani. Harambee! Harambee!
Nairobi harambee! Riggy G harambee! Riggy G harambee! Kalonzo harambee! Kanairo. Yangu ni kuwauliza tuwe tayari na mjue jiji ndiyo funguo ya Kenya.
Msalimie hi cousin. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Mheshimiwa Stephen.
Tirim hoye! Tirim hoye! Lakini tumempa nafasi moja. Tukamwambia sisi tunarudi Ijumaa. Alikuwa anasema, tulikuwa tunamuita madhuburia. Tulikuwa tunasema high cost of living. Raila alikuwa bado yu hai. Tulienda na Raila na Eugene Wamalwa na kia muundo mwingine wa abduction. Bado nawapa sababu za kwenda kwa Kanja Ijumaa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na haki yake ya kikatiba kuongea na watu wa Kenya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ako na haki ya kuongea na wananchi wa Kenya. Katiba ambayo Kibaki alituachia 2010 ndio imepatia uhuru watu wa Kenya, uhuru wa kutosha. Hakuna mtu anaweza kukutisha ati huwezi kufanya maandamano. Ufanye maandamano yako ukitaka kwa njia safi, ufanye mikutano yako kama hii kwa njia safi. Na sisi wa upinzani, na sitaki hata kusema upinzani, sisi serikali badala, serikali ambayo inangojea kuchukua mamlaka. Kwa hivyo tunawapatia ilani. Ilani, Kenya will remain a democracy. The right to assemble is an important constitutional right. The right to own, awe mafikira yako tofauti, ni haki yako. Ni haki yako kutofautiana na yeyote yule, bora usimpige mawe, bora usimuumize. Sasa tunashindana na huyu jamaa ili kwamba uchaguzi unaokuja, ajenda yetu namba 1 ni kuhakikisha utiifu wa katiba. National Police Service, mkubwa yake ni Inspector General Kanja. Tulikuwa pale tarehe 30, tukaenda kwa heshima, kwa sababu sisi ni waadilifu wa sheria. Tukaitisha kikao na tukaenda na barua ambayo ilikuwa imeandikwa vizuri na Sister Martha Karua. Hiyo barua ilikuwa imetoa nakala, sio tu Inspector General, bali William Ruto mwenyewe kama mkuu wa usimamizi wa usalama wa Kenya. Mimi nilipokuwa makamu wa Kibaki, si mnakumbuka? I was the vice chairman of the National Security Council. Yale maneno yanaendelea Kenya hii ni terrorism ya wananchi, kuvamia makanisa, polisi kusukuma magoons, wawe goon, haujui tofauti ya goon na polisi. Hiyo yote ni mambo ya terrorism, na hiyo barua tumepeleka ng'ambo kila mahali kwa ICC na kupeana ilani kwa Ruto, asiposimamisha kuua watu wa Kenya, yeye atarudi kule. Wangapi wanasema tumpeleke tena kule? Na kwa hivyo tunaendelea na kuunda record mpya. Hata ya jana Kitengela, vijana wawili wakauawa, watu zaidi ya 50 wameumizwa na polisi kwa mkutano ambao ulikuwa halali. Mambo haya yote, Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Kenya ni Kenya, si ni kweli?
Mtakuja Jogoo House saa 2 ndio huyu Inspector General atujibu kwa nini polisi wanavamia kanisa zetu, kwa nini wanaumiza akina mama.
Kwa nini wanaumiza watoto? Huyu Kasongo ile tabia ya kuua wamama na watoto kanisani hajawacha. Na sisi tunataka tuseme tutamobilize Wakenya mpaka huyu Kipchumba Murkomen atoke kazini aende nyumbani. Hata jana pale Kitengela, Murkomen ametuma askari kupiga Sifuna na Babu Owino kwa sababu ODM imesambaratika. Unajua huyu Kasongo alikuwa amenunua ODM, akanunua kwa watu watatu. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga na Junet Mohamed na huyu Gladys Wanga, lakini ODM ile ya baba yote ikabaki na Sifuna na Babu Owino. Sisi tumekuwa hapo kwa Inspector General Police, tulikuwa tumeagana, tulikuwa pale wiki mbili kwa sababu ya vile polisi walivamia kanisa Othaya kupiga wamama na watoto, vile Kasongo aliua watoto huko Kiambaa Church, akachoma watoto na wamama 2007. Amerudia hiyo tabia ya kupigana na kanisa na kupigana na wamama. Inspector General akasema turudi leo. Kusikia tunakuja akatoroka. Akaambiwa na Kasongo, toroka, usikutane na hao watu. Sisi tumemwambia Inspector General Police siku ya Ijumaa tutarudi hapo Jogoo House tukiandamana na wananchi 100,000 ndio ujibu hiyo maswali. Tunasema Kasongo akienda aende na wale ambao wamesumbua watu ya Nairobi. Huyu Sakaja amehangaisha watu ya Kanairo, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Aende asiende? Wacha nione wale wanasema Sakaja aende, Sakaja aende, Sakaja aende. Na sisi tunataka kuhakikishia nyinyi, sisi katika upinzani tumekubaliana. Mimi Riggy G, huyu Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Martha Karua, Justin Muturi, Mithika Linturi, tutatoa candidate moja wa kupambana na Kasongo. Wangapi wanasema tutoe mtu mmoja akung'ana na Kasongo? Mtu mmoja, mtu. Huyu Kasongo tukiunganisha wale watu hawataki yeye, hii ODM yote imeenda, iko one term. Sisi yote tuko one term. Tunataka tupige kura 90%, Kasongo asifikishe 10% katika uchaguzi ujao. Na kwa sababu yeye ni mtu ya vita, ndio asilete vita Kenya akishindwa. Tunataka tumshinde na 90%, ndio hata aone haya ya kwenda kotini. Tumekubaliana? Na mimi nataka kuambia wale wabunge wa ODM, huyu Aladwa wa Makadara, huyu Oluoch wa Mathare, yule Kajwang' wa Ruaraka, yule Jalash wa Lang'ata, Kasongo hana kura yoyote Nairobi. Hana kura yoyote Nairobi. Nyinyi mkijipanga na Kasongo, mkitafuta pesa kidogo ya kukula, mtaenda nyumbani asubuhi na mapema. Hii viti yote 17 ya Nairobi, kiti ya gavana, kiti ya senate, kiti ya women rep, yote itaenda na United Opposition. Hakuna kitu UDA watapata hapa jijini Nairobi.